Taa imezima. Usikike basi kwa mbali kelele yangu kwa mutima. Hapa nilipo mbele sioni giza, taa imezima.
Kibena, mbona upo huku peke yako? Hmm? Alafu kumbe unajua sana kuimba. Una sauti mithili ya kasuku, eh? Imenivuta kutoka huko mpaka hapa. Hakika leo nimejua yule mtu aloambiwa kwamba ana sauti ya kumtoa nyoka pangoni, kumbe ni wewe Kibena.
Kivipi? Na umewezaje kuniona?
Kibena, mimi najichukulia kama nilikuwa pangoni na sauti yako ndo imenivuta kufika hapa. Na kuhusu kukuona Kibena, mimi nina uwezo wa kuona kila kilichojificha. Hmm?
Vizuri. Basi unaweza kuwa rafiki yangu.
Bila shaka tutakuwa marafiki, tena tutakuwa marafiki wema sana.
Asante sana. Lakini kama una uwezo wa kuona vitu vilivyojificha, basi unaweza ukaniambia mimi ni nani na hapa nimefikaje na kwa nini nimeolewa na mwanamume mgonjwa kiasi kile? Kumbe unaweza pia kunishika. Wewe ni mwanamume wa ajabu.
Uo uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Haya uvungu mpaka uiname uvungu. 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 Uvungu.
Sasa mwanangu, wewe umekuwa mkubwa kuliko mimi, kwa hiyo unaweza kunipa tiba.
Mama, hivi nitumie lugha gani uweze kunielewa? Nimeshakwambia sitaki.
Usiongee maneno hayo. Mkuu na wanambago akikusikia utapata adhabu kali.
Sijui imekuwaje na hata sijui cha kufanya. Eti mimi Mwasi leo nimekuwa mchawi?
Utazoea mwanangu, na ukijua umuhimu wa nguvu ulizonazo utafurahi sana. Hebu piga mkono kwa kushoto hapo chini,
Ndo nini sasa?
gusisha mkono wako hapa kwenye kidonda changu.
Wewe ni mtu mkubwa mwanangu, unaweza kila kitu, lakini hutakiwi kumsaidia mtu zaidi ya kumwangamiza.
Enieni, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Kuna jambo nataka tujadili mimi na wewe. Linanitia ukakasi sana mpaka nashindwa kupata majibu yake.
Linahusiana na nini hilo jambo? Na kama kuhusu wanawake, sitaki kusikia kabisa kwa sasa.
Sio wanawake kaka. Ni kuhusu maisha yetu. Najua jambo zima la kuwa katika ushirika wa mbago ya uchawi.
Wewe unazungumzia nini hapo? Hivi unajua madhara hicho kitu ambacho unachozungumzia?
Tutaogopa mpaka lini Enieni ikiwa tunaangamia? Kumbuka sisi ni vijana wadogo. Tutakuwa wachawi mpaka lini ili hali hatujui faida yake?
Upo sahihi, lakini hatuna cha kufanya kwa sasa. Mimi nimepokea kijiti hichi cha kuwa mchawi kutoka kwa marehemu babu yangu. Nadhani hata na wewe utakuwa kuna sehemu umerisi, na sio maamuzi yetu.
Ndiyo, nimepewa nafasi ya uchawi kuziba pengo la shangazi yangu aliyenilea. Sasa vijana wote tukiwa wachawi katika hichi kijiji cha Chasimba, unadhani nani atakayeleta maendeleo?
Nimekuelewa hicho ulichozungumza ndugu yangu, lakini hii sio sehemu sahihi kuweza kuzungumza swala kama hilo. Mimi nadhani kuna sehemu tutakutana, tutajadili vizuri hilo swala na kila kitu kitakuwa sawa.
Muhimu, usipuuze mawazo yangu Enieni.
Haina shida.
Uo uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Haya uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Uo uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Uo uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Uvungu.
Dada, mbona umekaa uani huku peke yako? Alafu unaonekana una mawazo sana.
Nimetokewa na mzimu wa Fungana Konga. Umeniambia vitu vingi sana vya kutisha mdogo wangu.
Mzimu?
Umekwambia nini?
Umesema niwe makini na bila hivyo tutaongeza kaburi jipya katika malalo yetu. Lakini pia hii mimi inanitia hofu kwa sababu nimeota ndoto mbaya sana kuhusu Kibena.
Dada, umeotaje? Mbona nitisha?
Nimemuota Kibena anasema ameolewa, lakini mavazi yake yani yanaonyesha dhahiri yule ametolewa msukule. Hivyo basi naomba kujua amekwenda kufanya kazi wapi na twende haraka ili tukajue yupo katika hali gani.
Sasa mimi sijui alikoenda. Sijui nafanyaje.
Sala, unamruhusu vipi ndugu yako kwenda sehemu ambayo wewe hujaifahamu? Si ndugu yako huyu? Wakimuua utajuaje?
Mwanangu baba, karibu nyumbani, mbona unaishia huku?
Siwezi kufika nyumbani kwako. Siwezi kushirikiana na mtu ambaye yeye ananisaliti. Bigegedu, Mimi na wewe tunaongea mambo mengi sana. Tunatunziana siri nyingi sana. Kwa nini kwenye hili hujanishirikisha?
Baba, nilikuwa nakutafuta nikuombe msamaha mwanangu. Nisamee katika hili, sikukusudia mwanangu. Nisamee baba. Sio kusudi langu, mkuu alikuwa ametutuma na wewe unamjua. Usipofanikisha jambo unapata adhabu.
Hata kama Bigegedu, ulipaswa kunitafuta mimi ili niweze kukupa idhini ya kucheza na mwili wa Mwasi. Kumbuka kwamba Mwasi ni mwanamke wangu mimi, na mlichokifanya mmegusa damu yangu mimi pia. Sasa kwa nini tunafanyana hivi? Eh?
Kwa hilo nimekosea baba. Nisamee sana. Ila nimefanya hivyo ili kutimiza wajibu wangu kwa mkuu, ili nipate kutolea sadaka baba.
Basi wewe niachie mimi, nitajua nini cha kufanya. Siwezi kushirikiana na watu ambao nawatendea wema, najitoa, najituma, alafu kumbe nyinyi mnanizunguka. Ha, hiyo haiwezekani.
Nakuomba baba, punguza hasira. Mkuu unamjua baba, nitakupoteza mwanangu, utapotea. Nimeona wengi waliokuwa na hasira kama zako kulipisha kisasi kwa mkuu wamepotea. Sitaki nikupoteze baba yangu, mkwe wangu, sitaki upotee. Nakuomba punguza hasira. Kwa sasa wewe na mwenzako wote chama hiki kimoja cha kufurahi, mwenzako naye chama hiki, na wewe unganisheni nguvu, mpande vyeo mwanangu.
Niachie mimi. Kama nikipotea au nikibaki, hiyo haikuhusu.
Mwanangu baba.
Tumeitikia wito mkuu.
Leo nimeita hapa watu wachache sana. Njenje, Makabichi na Mwasi. Kuanzia leo Mwasi utakuwa kiongozi. Maana mikoba yote ya mama yako ya uchawi mweusi unayo wewe. Na mama yako atabaki kuwa mwanachama wa kawaida tu. Hatakuwa na uongozi wowote ule.
Karibu sana. Karibu sana katika mbago yetu ya Wanaumungi. Hakika tunafurahia sana kuwa na mwanachama mpya.
Mama Kabichi, mmefanya uzembe mkubwa sana kwenye ile kazi ya kwenda kuchukua kivuli cha Kibena. Ona sasa, mmeacha alama mpaka inakuwa vita kubwa sana. Mmenichukiza.
Mkuu, kwanza naomba tusamehe, lakini sisi tulifanya kama vile tulivyotakiwa kufanya, isipokuwa Kizigo ametuangusha. Sijui ilikuwaje, sijui.
Kizigo. Kwanza kanichukiza. Leo mchana kaonyesha udhaifu mkubwa sana kwa Mzidole. Hiki kitu kimeniuzi na kimenikera sana.
Betan el craftes eldan wa ekfe numan uthurut wa badru. On fire mengen metas. Hey Suza.
Kibena. Kibena.
Wewe ni nani?
Mbona huonekani? Ina maana umenisahau? Mimi ni Mzidole, ni mpenzi wako, ni mwanaume ambaye ulinipa nafasi ya kunipenda nami nikakupenda pia, na nipo hapa kwa ajili ya usalama wa maisha yako. Nahitaji kuichukua nafsi yako na kuirudisha katika mwili wako ili tuweze kuishi maisha yetu ya zamani
Hata nawe mkuu unayajua hayo.
Mimi ndo mfalme wa Chasimba, kwa hiyo kila kitu kinachoendelea hapa lazima nijue.
Mkuu, nchiyo ntata amelelo ameloka itana jankini nzinzi anantuna afolokagwa. Nilikuwa na kuomba mkuu wetu uweze kumpunguzia adhabu kiongozi wetu Kizigo, kwa sababu adhabu unazotupa ni kali sana, hivyo inawezekana siku yoyote ile ikaja kukugharimu wewe pamoja na sisi. Au mnasemaje wanachama wenzangu?
Mkuu, acha hiyo. Acha hiyo.
Hii adhabu itamkuta yoyote yule atakayejaribu kunipinga mimi. Nitamfanya kama nilichomfanya huyo mwenzenu. Njenje, na kutuma kahakikisha ule mwili wa Kibena unazikwa haraka iwezekanavyo. Umenielewa?
Sawa mkuu, nimepokea. Nitafanya hivyo na nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa mkuu wangu. Tunapaswa kuwa makini sana na kila mmoja ashike umakini wake yeye mwenyewe. Kama mlivyoona hivi, mkuu wetu acheki na wowote.
Punguza kamdomo, mkuu hana chawa we, na hawezi kutufolo.
yaliyokuwa na furaha.
Mimi sikujui na wala sitaki kukujua, kwa sababu kwa sasa nimeanza kuishi maisha ya amani.
Ni sawa, ni sawa. Nipo hapa kwa ajili ya kukuamsha katika usingizi wa kifo usioweza kuamka siku zote, na nahitaji kuchukua nafsi yako. Hebu jitokeze tuondoke, hatuna muda tena kupoteza eneo hili. Hapa sio sehemu sahihi ya wewe kukaa. Nahitaji tukaishi tena kwa maisha ya furaha, mimi na wewe.
Mzidole, naona umevuka mipaka sasa. Umekuja kwenye uwanja wangu bila ruksa wala uoga wowote ule. Mimi ndo mfalme wa Chasimba, huwa simwachagi salama swala anayepita mbele yangu. Utakipata unachokitaka.
Uwe mbwa, nani hakanda unatina? Unaditia hambo mboyo nankutatobonda mwana wapo nani haditia pwao. Unambo ya habwa. Udindi. Sio rahisi kihivyo. Na wala usije ukajidanganya kuwa Mzidole anaogopa watoto wadogo kama wewe. Sina muda wa kupoteza kwako kicheko. Na huu sio muda wa kubwabwaja, wala sijaja hapa kuimba taarabu. Nimekuja kuchukua nafsi ya Kibena niweze kuondoka nayo.
Acha nikuoneshe kwa nini nilikuwa mfalme wa Chasimba. Hii ndo mbaya sasa.
Ayoyo mama yo yo yo, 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 ayoyo mama yo yo yo. Yo yo, ayoyo mama yo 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 yo yo. Ayoyo mama yo yo yo, ayoyo mama yo yo yo. Ayoyo mama yo yo yo, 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 ayoyo mama yo yo yo. Yo yo, ayoyo mama yo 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 yo yo.
Kwani wewe ni mtu wa aina gani? Mbona unabadilika badilika? Hebu nipe nafasi ya kuwa huru. Acha kunifungia fungia ndani.
Ulikuwa unipendi vile nilivyo mchana. Usiku niko sawa, bado unaniogopa.
Wewe ni mtu mbaya tu. Hata sura yako na matendo yako vinaonyesha hivyo. Kwa hiyo siwezi kukupenda.
Kibena, wewe upo chini ya himaya yangu. Kwa hiyo utaishi vile ninavyotaka mimi. Kwa hiyo utake usitake, utakuwa chini yangu tu.
Siwezi kukuogopa tena. Unachotakiwa kufanya ni kuniacha niolewe na mwanamume ninayempenda.
Mwanaume gani uliompenda wewe? Kuna mwanaume ulionana naye hapa kijijini?